Karibu katika maonyesho haya.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Wakati mnaandaa Sabasaba hii, labda Watanzania na wadau wenu watapenda kufahamu kwa ujumla ni ujumbe gani hasa ambao mlikuwa mmeuandaa mahususi kwa ajili yao.
Lengo hasa la mamlaka kushiriki kwenye maadhimisho haya ya Sabasaba ya mwaka huu ni kuichukua TFRA kuipeleka kwa umma, watu waweze kuifahamu TFRA au Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania na majukumu yake. Na jukumu kubwa la TFRA ni kusimamia tasnia ya mbolea nchini, kuhakikisha kwamba mbolea zote zinazotumika hapa nchini zimekidhi ubora na viwango vilivyowekwa na Shirika la Viwango Tanzania. Na hivyo hakuna mfanyabiashara au mtengenezaji yeyote ambaye anaweza akazalisha akaingiza mbolea na kuiuza sokoni pasipo kukidhi viwango vilivyowekwa. Na pia azma nyingine ni kuitangaza TFRA na kutangaza kwa ujumla Tanzania kwamba ni mahali sahihi pa kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea, kwa sababu tunasema fursa za kuwekeza katika nchi ni nyingi na ni kubwa, na mahitaji ya mbolea hapa nchini, hata nchi zinazozunguka pia mahitaji ya mbolea ni makubwa. Kwa hiyo yeyote atakayekuja kuwekeza, kwa maana kujenga kiwanda hapa nchini cha mbolea, hakika hiyo biashara au uwekezaji wake utamlipa. Hivyo kama kauli mbiu ya maonyesho ya Sabasaba mwaka huu kwamba hapa Tanzania ni mahali pa sahihi pa kuwekeza, nasi tunachagiza kauli hiyo kwa kusema kwamba aidha kama ni Mtanzania au kama ni sio Mtanzania kutoka nje ya nchi yetu, aje awekeze kwenye tasnia ya mbolea, kwa sababu biashara yake, uwekezaji wake hautamtupa bali utamlipa. Fursa za kuwekeza hapa kwetu tunasema ziko nyingi. Kwanza, utashi wa kisiasa ni mkubwa sana. Angalia Mheshimiwa Rais, Rais wetu wa awamu sita, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akihimiza sana watu kuja kuwekeza hapa nchini na hata kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea, kwenye tasnia ya mbolea kwa ujumla. Alafu lingine ni kwamba soko la mbolea ni kubwa kama nilivyosema hapa Tanzania na hata nchi zinazozunguka. Mbolea nyingi inayopita hapa inaenda Zambia, inaenda Burundi, inaenda Rwanda, inaenda DRC. Na lengo la baadaye ni kwamba Tanzania ni kitovu cha mbolea katika nchi za SADC, kwa sababu ambao bahati ambayo Mungu ametupa kuwa na lango hii bandari tulionayo ni msaada mkubwa au ni fursa kubwa kwetu kuhakikisha kama inatumika ipasavyo kwa ajili ya kukuza maendeleo ya nchi yetu kwa kuhudumia nchi zinazotuzunguka au nchi zisizokuwa na bandari, landlocked countries. Kwa hiyo ni fursa mojawapo. Sasa ukiachana na hiyo, pia tunasema kwamba idadi ya watu inaongezeka. Hawa watu wanaoongezeka, idadi inaongezeka wakati ardhi imebaki pale pale. Ni lazima tuongeze tija. Utaongezaje tija? Kwa kuongeza au kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo ikiwemo matumizi sahihi ya mbolea. Na huko tunakokwenda matumizi ya mbolea yatakuwa ni lazima au ni muhimu kwa kila mtu kutumia ili kuongeza tija, ili aweze kukidhi soko, kwa sababu soko litakuwa ni kubwa kuliko kile kinachozalishwa. Ili kwamba tuweze kutosheleza mahitaji lazima tuongeze uzalishaji. Hivyo nitoe heshima kwamba watu waje wawekeze. Au pia kingine, kwa miundombinu iliyopo ni rafiki sana, ni kwa ajili ya uwekezaji. Sasa hizi kuna jengo SGR, kuna bwawa la Mwalimu Nyerere pale inaongezeka ambalo linajengwa, ambalo hilo tunategemea kwamba likikamilika kuzalisha hizo megawatt zaidi ya 2000 itaongeza sana, punguza sana gharama za uendeshaji wa viwanda au gharama za uwezeshaji, na hivyo hata kupunguza bei pia ya bidhaa inayotoka viwandani. Kwa hiyo ni fursa mojawapo kwa mwekezaji, kwa maana akija kiwekeza hizi zile gharama za uendeshaji na uwekezaji zitakuwa ni kidogo, zitakuwa chini, na hivyo hata bidhaa yetu itakuwa chini. Kwa hiyo hizo ni baadhi pia. Pia kuna taasisi za fedha. Ni sio muda mrefu na mwaka uliopita benki za CRDB ikiwemo na NMB pia wametangaza mkopo kwenye tasnia ya kilimo kama mikopo itakuwa chini na riba chini ya asilimia 10, wanasema single digit. Sasa hiyo pia inarahisisha inawezesha kupunguza gharama za uwekezaji na kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye viwanda na kwenye mnyororo mzima wa tasnia ya mbolea. Kimsingi katika bajeti iliyopita ya au bajeti ya mwaka huu ambao tumeanza, Mheshimiwa Waziri wetu alitangaza kwamba mwaka huu serikali itatoa ruzuku ya mbolea ya shilingi bilioni 150. Ni hii kupunguzia mkulima makali ya bei ya mbolea. Na bahati nzuri kwamba pamoja na hii ruzuku tunaamini pamoja na hii ruzuku tunategemea pia uzalishaji wa ndani utaongezeka. Na pia tumetangaza ununuzi wa mbolea kwa pamoja, ule mfumo wetu maarufu kwa BPS. Hivi vyote Ukiangalia ruzuku, BPS, viwanda vya ndani, hivi vitachagiza kwa kiasi kubwa kupunguza bei za mbolea. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii ruzuku itakuwa ni mkombozi au itakuwa na msaada mkubwa kwa mkulima kupunguzia bei za mbolea na pia kupunguza pia gharama za uzalishaji na kuongeza tija pia, na siku ya siku kujiongezea kipato. Hasa ambacho labda wito nitoe hapa ni kwamba ni wasihi sana wakulima wote nchini, TFRA kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na wadau wa Benki ya CRDB na kampuni ya mawasiliano ya Vodacom, tutaanza swala la usajili wa wakulima wote ambao watapenda kunufaika na ruzuku ya mbolea katika mwaka huu wa fedha. Kwa ni nitoe shime washiriki of course kimsingi, na pia niombe pia kama waziri wa kilimo alivyosema wakati anazindua usajili wa wakulima pale Dodoma tarehe 4 mwezi huu wa 7, alitoa rai kwa viongozi ngazi zote, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya kushiriki kamilifu katika kuhamasisha katika usajili wa wakulima. Basi niwaombe zoezi litakapoanza, pia tunaomba sana ushirikiano mkubwa kutoka kwao kuhakikisha kwamba mkulima ananufaika na ruzuku ambayo serikali imetoa kwa mwaka huu wa kilimo au kwa mwaka huu wa fedha ambao tumeshauanza. Utaratibu wa mtu au kampuni kushiriki kwenye biashara ya mbolea kwenye mnyororo mzima wa mbolea ni mrahisi sana. Au anataka kuzalisha, anataka kuingiza mbolea, anataka kusambaza, anataka kuwa muuzaji wa mwisho kule, au unaita retailer sellers. Utaratibu ni mrahisi sana. Pale alipo aingie kwenye mfumo wetu, mfumo wa kidijitali unaitwa Fertilizer Information System. Akiingia pale akijisajili atapata huduma zote. Kama anataka kuingiza mbolea, anataka kuuza mbolea, anataka kuzalisha mbolea, anataka kusajili mbolea pia atapata huduma zote kwenye mtandao wetu. Na sisi tuko tayari kuhudumia. Na hizi gharama, huduma zote hizi zinatolewa, unasema it is zero cost, it's free of charge. Kwa mkulima ni kiasi cha yeye kama akiwa na bando lake kwenye simu, apate bando ambalo pia atatumia kwenye huduma zingine, aingie pale kwenye fomu yetu ajisajili, atapata huduma zote pale alipo. Na hata kama ni leseni atapata pale alipo, ni yeye mwenyewe kwenda kuprint kwenye station ambayo iko karibu. Kwa hiyo kimsingi tunasema TFRA tumerahisisha huduma kwa wateja wetu. Mteja anapata huduma pale, tofauti na miaka ya nyuma ambayo ilikuwa paka achukue makaratasi atume kwa posta, atume kwa gari tu ofisini. Saizi pale pale alipo anapata huduma zetu kwa urahisi kabisa, na wateja watumishi wetu wako tayari kuhudumia wakati wote. Na ukiomba maombi leo unaweza kupata kibali leo leo.
Jambo ambalo tunalitekeleza kwenye mpango mkakati wetu wa miaka 5, kwanza jambo kubwa pale ni ujenzi wa maabara ambao tunategemea kwamba ile maabara ikikamilika kama alivyoelezea mkurugenzi mkuu, tutakuwa tunaweza kutoa huduma za kimaabara za upimaji. Lakini vile vile utanuzi wa shughuli zetu kwenye ofisi zetu za kanda. Tunaendelea, tunataka kujitanua kwa sababu tunajua kwamba huduma zetu zimeanza kutanuka sana na tunaweza kwenye huu mpango wa ruzuku, ina maana kwamba watu wengi zaidi tutawafikia, na hivyo tukiwa na kanda, tukiongeza zile kanda, ofisi za kanda katika maeneo mengi Tanzania ambayo yani kilimo kimsingi ambako wanategemea mbolea, tutakuwa tumeweza kufikia lengo letu au mission yetu na vision yetu ambayo ipo katika ule mpango mkakati. Lakini zaidi ni kuboresha hali ya wafanyakazi pamoja na utendaji kazi, na hizo zinapimwa pia na msajili wa hazina, na ukiangalia matokeo yetu pale tuko kwenye alama ya A kwamba tunaendelea kufanya vizuri kwa kuhakikisha kwamba huduma za shirika zinafanya kazi vizuri, wafanyakazi wako katika hali nzuri, ukusanyaji wa mapato pia unaongezeka na usimamizi wa rasilimali watu umekuwa ni mahiri. Kwa hiyo wafanyakazi wengi pia wameendelea kujiunga na taasisi yetu na tunaendelea kutekeleza kazi zetu kwa namna ambavyo tumejipangia malengo.
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania imeanzishwa chini ya sheria namba 9 ya mwaka 2009 ambayo jukumu lake kuu ni kusimamia tasnia ya mbolea nchini, ambapo pamoja na mambo mengine katika usimamizi huo tunahakikisha kwamba mbolea inayotumika nchini, inayoingia na inayosafirishwa nje ya nchi inakuwa katika ubora unaotakiwa, lakini taratibu za kibiashara zinazingatiwa. Na katika kutekeleza hayo tumekuwa tunasajili mbolea zote zinazotumika nchini, tunasajili wazalishaji wote wa mbolea nchini, lakini pia tunatoa leseni kwa wafanyabiashara wa mbolea nchini. Na pia tunahakikisha kwamba mbolea zote ambazo ziko hapo nchini zinaendana na mahitaji yetu ya udongo kwa lengo la kuweza kuzalisha kwa tija.